Acha Mungu aje afungue milango kupitia riziki ninayoipata kwa jasho langu mimi, lakini si maisha mepesi ambayo naweza nikayafanya kwa ajili ya kunitoa utu wangu. Ila nikamwambia kakaangu, yule mzee kiukweli amenikosea sana. Moyoni mwangu nina hasira sana na sijui hasira itakuja kuisha lini. Nikamwambia nilitamani kama ningekuwa na uwezo pale nimfanyie kitu kibaya, lakini nilijitahidi kujicontrol hisia zangu kwa sababu yule ni mtu mkubwa na nipo kwenye himaya yake, nipo ofisini kwake, alikuwa na uwezo wa kufanya chochote kile. Akaniambia ni kweli, wakati mwingine acha kila kitu kitokee, Mungu ndio ambaye anasimama na kuwa mtetezi wako wa maisha. Mimi niliamini na nilijipa moyo kwamba yule mzee angeweza kunisaidia kwa huduma yangu, lakini kumbe haya ndio malipo ambayo anataka mimi niyafanye.